Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo na mwezeshaji UKHTY AMINA, atatuzungumzia kwa ufupi swala la uzalishaji na mnasaba wa mada ya leo katika ziara yake hapa Mpendae. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kama tulivyo katika ziara zetu za kutembelea madrasa mbalimbali na kulizungumza lile jambo ambalo kwa kweli limetushughulisha, limewashughulisha mpaka viongozi wetu. Na kama tunavyojua jambo hili halikuanza leo, limeanza zamani. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na kupambana na jambo hili. Tuko hapa leo tumekutana na walimu na wazazi na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na watoto juu ya swala zima la udhalilishaji. Kwa hiyo tumezungumza hapa aina mbalimbali za udhalilishaji, tukazichambua na kuwaeleza watoto namna gani vipi wanaweza kujilinda na wanaweza kujisaidia wakati watapokuwa wananyemelewa na vitendo hivi. Kiasi ya kwamba watoto wameweza kuongea, wameweza kuchangia na wazazi wakiwepo na viongozi. Kwa kweli tunachokisema ni wakati sasa wa kukaa kutizama vipi tutapambana na hizi changamoto za wakati wetu na kuweza kuwabakisha salama watoto wetu. Nafikiria ni wakati mzuri wa kila mara kuwa na makongamano ya mitaa, makongamano ya shehia ili kujadili maisha yetu ndani ya shehia zetu. Si wakati wa kukaa tulaumiana, ni wakati wa kukabiliana. Ni wajibu wetu kukaa wazazi, viongozi wa shehia na watoto wetu kujadili kwa pamoja na kuweza kuja na mwafaka wa pamoja ili tuweze kuliona ili jambo linatuhusu sote ili iwe wepesi kuliondosha. Naam.
Asante UKHTY AMINA, wewe ni mwalimu na bila shaka watu wanazungumza sababu nyingi za uzalishaji ni nyingi, lakini sasa kwa upande wako labda tuambie nini hasa kinachosababisha hii udhalilishaji kushamiri kwa sasa?
Tunaposema udhalilishaji kama ni uwanja mpana sana. Moja, si kwa upande wa viongozi wa dini tunaona kwamba ni kwenda kinyume na kanuni zile ambazo za Muumba aliumba mbingu na nchi, akauweka usiku na mchana, akamuumba mwanadamu, wa ya'lamu ma yuwaswisu bihi nafsuhu, ambaye anamjua mambo gani yanamshughulisha mwanadamu. Sasa sisi kwenda kinyume na kanuni za ulimwengu naona ndo hasa kutupelekea sisi kujiparaganya, na matokeo yake tunakumbana na mambo ambayo hatukuyatarajia. Na hii ndo ilivyo kanuni ya fundi yote. Atapokupa chombo akakwambia kiendeshe hivi na hivi na hivi, utapokwenda kinyume chake usifikiri kama utadumu nacho salama hicho chombo, lazima kitakuletea misukosuko na maafa. Kwa hiyo haya tunayaona leo, nasema hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalin. Haya ndio walioahidi Mungu na wakathibitisha mitume, ndio tunayaona sasa hivi. Lakini sasa kwa sababu mwanadamu kaletwa kwenye dunia kujaribiwa kwenye kheri na shari, akatafutwa nani atapambana vizuri. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kuwa wapambanaji wazuri ili tukapate maisha yaliokuwa bora. Hakuna asokubali kwamba mwisho wa maisha ni kuondoka. Kama tulivyokuja bila barua, tutaondoka bila barua. Lakini kuna masuala tutaenda kuulizwa. Vipi watoto hawa tuliwalea, tuliwaacha vipi, tuliwajengea usalama gani? Kwa hiyo lazima ni wakati wa kukaa kufikiria, sio kulaumu. Ni wakati wa kukaa kufikiria vipi tutapambana na vipi tutaweka hali salama. Basi.
Tunashukuru sana UKHTY AMINA.
Unajua nyingine? Ha? Haya. Uzalishaji mwingine uzalishaji wa kijinsia. Jinsia mnazijua? Kuna jinsi na jinsia, au sio? Jinsi ni ile hali ya kuwa mtu mwanamke au kuwa mwanamume. Halafu yake hapo baadaye kuna na jinsia. Jinsia ni hali ambayo Mwenyezi Mungu kawaumba watu kisha akawapa majukumu. Kuna majukumu Mwenyezi Mungu kawapa wanaume na kuna majukumu Mwenyezi Mungu kawapa wanawake. Tumefahamiana eh? Kuna vitu Mwenyezi Mungu kawapa wanaume na kuna vitu kawapa wanawake. Kwa hiyo utapokwenda ukaanza kumdharau mtu kwa kile kitu alichoumbwa nacho, wewe mfano kumdharau mtu au kumdhalilisha mtu kwa jinsia yake, nani anafahamu? Nani atatuambia? Kama kumtia aibu fulani ndani ya mwili wake ukamdharau kwa hiyo hali ya kuwa ana nani atatuambia mfano? Hebu jaribu.